Ifuatayo ni jioni ya habari kutoka TV Sibuka. Msomaji wako ni Hussein Mhasa na kwanza ni muktasari wake. Chama cha Mapinduzi CCM kimewaamuru madiwani 8 waliosimamishwa kazi na halmashauri kuu ya CCM kwa Kagera kuendelea na kazi mpaka hapo kamati kuu itapokutana Agosti 23 mwaka huu. Na upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi, uandikishwaji mdogo katika madarasa ya awali pamoja na ufaulu duni wa wanafunzi wanaohitimu mafunzo zimetajwa baadhi ya changamoto zinazoikabili sekta ya elimu hapa nchini. Naitwa Hussein Musa Mhasa, nasema karibu. Chama cha Mapinduzi CCM kimewaamuru madiwani 8 waliosimamishwa kazi na halmashauri kuu ya CCM kwa Kagera kuendelea kazi mpaka hapo kamati kuu itapokutana Agosti 23 mwaka huu mjini Dodoma. Hayo yamesemwa na katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye wakati akizungumza na waandishi wa habari. Nape amesema uamuzi wa viongozi haupaswi kuwa wa mwisho mpaka hapo kamati kuu itakapokaa ndipo uamuzi utekelezwe baada ya kupata baraka zake. Amewataka wananchi CCM mkoani Kagera kuwa tulivu katika kipindi hiki kigumu.
Imetangaza uamuzi wake wa kuwafutia dhamana ya wanachama wa CCM madiwani 8 na hivyo kuwavua udiwani wao. Madiwani hawa ni madiwani wa CCM kutoka katika manispaa ya Bukoba. Kwa mujibu wa utaratibu wa kutoa adhabu kwa viongozi wa CCM walio kwenye vyombo vya dola, viongozi wa CCM ambao wako kwenye vyombo vya dola hasa wabunge na madiwani, uamuzi wa halmashauri kuu ya mkoa sio uamuzi wa mwisho. Uamuzi huo unapaswa kupata baraka za kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ndipo utekelezwe. Kwa hiyo kwa mujibu wa utaratibu ni kwamba halmashauri kuu ya mkoa inayo mamlaka kwa mujibu wa katiba, lakini mamlaka yale ili yatumike lazima wapate kibali cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi mpaka sasa madiwani hao wanane waliosimamishwa wanapaswa kuendelea na kazi zao kama kawaida, wakisubiri kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ambacho kitakaa tarehe 23 mwezi huu wa 8 2013 mjini Dodoma.
Upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi, uandikishwaji mdogo katika madarasa ya awali pamoja na ufaulu duni wa wanafunzi wanaohitimu mafunzo zimetajwa baadhi ya changamoto zinazoikabili sekta ya elimu hapa nchini. Hayo yameelezwa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa katika warsha ya mpango wa matokeo makubwa kwenye sekta ya elimu iliyotolewa na watendaji wa elimu.
Serikali inatambua umuhimu wenu katika mpango huu, lakini naomba niongeze kwamba mimi kama waziri mwenye dhamana na sekta hii nasema kwamba nina imani sana nanyi, maafisa elimu mkoa, maafisa elimu wilaya, wakaguzi wakuu wa shule wa kanda, wakaguzi wakuu wa wilaya, wakuu wa vyuo vya ualimu, nyote kwa umoja wenu. Na wanataja nyinyi kwa sababu ndio mliohudhuria, lakini niwaunganishe pia na waratibu wa elimu wa kata. Nasema kwamba nina imani kubwa nanyi. Naamini katika uwezo wenu na naamini katika mchango wenu mkubwa katika sekta ya elimu na katika kazi iliyo mbele yetu. Naomba nanyi muamini hivyo. Sio mimi tu na wenzangu. Katika lugha ya vijana wa mjini wanasema tunawaaminia. Sio sisi tu, bali naomba na nyinyi wenyewe muamini hivyo. Nasema muamini hivyo kwa sababu lazima mtambue kwamba uteuzi wa nafasi mlizo nazo haukufanyika kiholela tu, kwamba ilitokea tu ukawa afisa mara 5, lakini udahili umeongezeka zaidi ya mara 20 katika shule za msingi. Hiyo ni kitu kikubwa sana. Nitawapa mfano mwingine ambao mnaofahamu pia, kuongezeka kwa idadi ya shule za msingi. Mwaka 2005 zilikuwa 14257, 2011 zimefikia 16,001, Lakini mpaka mwaka jana 2012 zilikuwa zimefikia 16,331. Kwa hivyo tulikuwa 14,257 mwaka 2005, tumefikia 16,331 mwaka 2012. Nitawapa mfano mwingine, kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi waliomaliza elimu ya msingi, wale ambao wamemaliza elimu ya msingi darasa la 7 wana graduate, tunafanya mtihani 2005, jumla yao 493,636. Ilipofika mwaka 2011 waliohitimu walikuwa 983,545, kutoka 493,000 mpaka 983,000 ndani ya kipindi cha miaka kama 7 kuanzia 2005 mpaka 2011. Haya ni mafanikio. Idadi ya walimu wa shule za msingi imeongezeka. 2005 walikuwa 135,013 na 2011 wakafikia 175,449. Uwiano wa mwalimu kwa wanafunzi katika shule zetu za msingi umeimarika kutoka uwiano wa mwalimu mmoja kwa wanafunzi 56 mwaka 2005 na wakafikia uwiano wa mwalimu mmoja kwa wanafunzi 48 ilipofika mwaka 2011. Tumewatoa kule kwenye mlindikano kule wastani wa uwiano mwalimu kwa wanafunzi 56 mwaka 2005, tukawaleta wastani wa uwiano mwalimu mmoja kwa wanafunzi 48. Nyinyi maafisa mnafahamu vizuri sana kwamba huu ni wastani wa uwiano. Kuna shule ambazo zina hali mbaya zaidi na kuna shule ambazo zina hali nzuri sana, kwamba uwiano wao uko mbali sana na huu unaoutaja wa wastani. Huu unaochukua ni wa jumla, unafanya sasa kwa wastani tuko wapi? Kwa hiyo kwa maneno mengine tunasema kwamba tuna mafanikio na tumesogea sana. Kama nilivyozungumza kwenye msingi, katika shule za sekondari pia tuna mafanikio ambayo ningetaja machache. Kwa mfano, kuongezeka kwa udahili katika shule zetu za sekondari kutoka wanafunzi jumla 524,325 mwaka 2005 hadi kufikia wanafunzi 1,789,547 mwaka 2011. Na ilipofika mwaka jana 2012 jumla hii ya wanafunzi katika shule za sekondari ilifikia 884,000. Kwa hiyo
Licha ya serikali kuhamasisha wafanyabiashara kuhamia katika eneo maalum kwa ajili ya kufanya biashara, bado wamedai wanakabiliwa na changamoto mbalimbali. Wakizungumza na TV Sibuka, baadhi ya wafanyabiashara hao wamedai kusumbuliwa na uongozi wa eneo hilo. Wamesema awali wafanyabiashara hao waliondolewa maeneo tofauti na kuletwa hapo kwa ajili ya kufanya biashara. Aidha, wafanyabiashara wameongeza kuwa baada ya kujenga vibanda vyao wameshangazwa na uamuzi wa soko hilo kuamuru kubomoa vibanda hivyo.
Naitwa Daniel John Haule, ni msimamizi wa hii project ya kuwaleta machinga hapa katika jengo lao la biashara, Machinga Complex. Kitu ambacho kipo, hii ilikuwa tumeanzisha ni kama gulio ambalo lingekuwa ni kwa muda wa mwezi mmoja. Tutakapoona mafanikio yake, liwe ni gulio ambalo ni endelevu. Lakini mwisho wa siku kitu ambacho kimetokea, tumewahamasisha machinga wa kutosha, wamekuja hapa, wametengeneza meza zao. Mwisho wa siku kauli ambayo imekuja ni tatanishi. Kwanza wanaambiwa hizi meza wafanye ziwe chini, yani wakate juu, wakate na chini. Kwa ina maana meza ziwe katika level ya chini, sio ile level ya mtu kuja na kununua biashara akiwa amesimama. Na kingine, kuna kauli tata nyingine, wanaambiwa hazitakiwi meza, zinatakiwa bidhaa zao wawe wanaweka chini. Sasa mwisho wa siku hapo tunaona wafanyabiashara wamechanganyikiwa kutokana na maelezo tuliowapea mwanzo, ni kuwa waje hapa kwa ajili ya kufanya biashara, waje na bidhaa zao na waje wengi zaidi kwa ajili wao watakapokuwa mbele hapa ndipo baadaye watakapopatikana wafanyabiashara wengine wa kuja kupanga huku ndani na juu ya ghorofa hizi. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hivi ni machinga wote wamekuwa katika hali ya kuwa njia panda.